Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Haruna Hakizimana Niyonzima ametakata katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza baada ya kupachika bao lake safi la kwanza kabisa msimu huu akiwa na klabu yake ya Simba. Akiwa na klabu yake ya Simba kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Alliance FC ambapo Simba imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Haruna Niyonzima alipachika goli lake hilo mnamo dakika 20 baada ya kumalizia mpira mrefu uliopigwa na Mzamiru Yassin aliotuliza kifuani kabla ya kumalizia nyavuni kwa shuti kali ambalo lilimshinda mlango wa Alliance FC. Baada ya bao hilo, Alliance FC walishtuka na kuongeza ulinzi mkali kwenye lango lao huku wakifanya mashambulizi ya kushtukiza, hali ambayo haikusaidia kuzaa bao mpaka dakika 45 za kwanza zinakamilika. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi kubwa huku Alliance FC wakibadili mbinu za kuikabili Simba Sports Club na hakukuwa na mabadiliko makubwa sana kwa vikosi vyote viwili zaidi yaliyofanywa na Alliance mnamo dakika 37 kwa kumtoa Richard John ambaye nafasi yake ilichukuliwa na Hussein Javu. Mbelgiji Patrick Aussems alifanya mabadiliko mnamo dakika 57 kwa kumtoa Hassan Dilunga na nafasi yake kuchukuliwa na Clatous Chama. Pia dakika 62 Alliance nao walifanya mabadiliko mengine kwa kumtoa Michael Chinedu na nafasi yake kuchukuliwa na Bigirimana Blaise. Na dakika 64 Adam Salamba naye alitolewa nje na nafasi yake kuchukuliwa na Emmanuel Okwi, ambapo mnamo dakika 75 Emmanuel Okwi aliweza kuzamisha mpira nyavuni kwa pasi nzuri kabisa kutoka kwake Nicolas Jan. Okwi amefunga goli lake la pili kanda ya Ziwa baada ya kwanza kufunga mbele ya Kagera Sugar ambapo Simba waliweza kukubali kipigo cha magoli 2-1. Ushindi huo ambao Simba wameweza kuupata imezidi kujiongezea pointi ikiwa katika nafasi ya tatu na imeweza kucheza michezo 24 na sasa imefikisha pointi 63 huku Alliance FC ikibakia kuwa na pointi zao 37 baada ya kucheza michezo 33 huku ikiwa katika nafasi ya 16. Baada ya mchezo huo, kocha mkuu wa Simba Sports Club Patrick Aussems alisema kuwa tulikuwa tunamiliki mchezo tangu mwanzo na nimeridhishwa na matokeo. Kama timu kwa sasa tunaangalia mbele na tutafanya kwa vitendo zaidi kuliko kuongea, kwani baada ya masaa 48 tutakuwa tena hapa kucheza mchezo mwingine. Huyo ni kocha wa Simba Sports Club akizungumza baada ya mchezo huo ambapo dhidi ya KMC FC katika uwanja huo huo wa CCM Kirumba ambapo KMC walichagua uwanja huo kuwa uwanja wao wa nyumbani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.